Ukiondoa watoto ambao tunachukua kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5 kwa madarasa hayo matatu, kwa maana baby, middle class na upper class, kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5. Lakini pia tunachukua watoto, tunalea watoto kuanzia miezi 6 hadi miaka 2 ambao wazazi wao wakiwa busy makazini, sisi tunakaa nao. Tuna wadada wazuri, wadada waaminifu ambao sisi tunaamini kupitia wadada hao mtoto wako hatakosa chochote. Habari ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Lipangine au Mwalimu Hamis. Ni mkazi wa Madale Nyakasangwe, lakini pia naishi kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni. Hapo tulipo tumefungua darasa kwa ajili ya watoto wadogo, kwa maana kwamba shule ya Twiga Kids Corner tunachukua watoto kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5 kwa ajili ya madarasa matatu, kwa maana madarasa ya baby class, darasa la middle class na upper class au pre-unit. Tunamwandaa mtoto katika mazingira bora, mazingira mazuri zaidi. Mtoto akitoka hapa moja kwa moja anakwenda kujiunga na grade 1, kwa maana darasa la kwanza katika shule yoyote Tanzania. Mtoto analelewa katika mazingira mazuri kabisa. Tuna walimu wa kutosha, tuna walimu wazuri na tuna walimu waliobobea katika taaluma ya kufundisha. Kwa hiyo watu wa Madale, wakazi wa Madale, wakazi wa Nyakasangwe, wakazi wa Mivumoni, mimi kama mnavyonijua sina jambo dogo. Nimeandaa jambo kubwa kabisa ili kuondoa kero ya wazazi kushindwa kupeleka watoto katika shule hizo ambazo kama unajua shule sasa ni gharama kubwa sana. Kwetu sisi shule yetu tumefanya shule ambayo gharama zake ni nafuu kabisa. Location au utakufika kirahisi maeneo hayo. Ukifika njia panda Maskauti, ukiuliza dereva bodaboda, kuuliza mtu yoyote shule inaitwa Twiga Kids Corner, basi anaweza kufika maeneo haya kirahisi. Ni kweli wazazi tunaamini sana kuhusu lugha, tunaamini sana kuhusu lugha. Na ndio maana nimesema nimeamua kusimama hapa kwa ajili ya kutatua changamoto za watoto ambao watoto ambao wanakwenda kwenye shule lakini wanamaliza, watoto wanakuwa hajui Kiingereza, mtoto anakuwa hajui kusoma. Hapo tunaondoa changamoto. Nina uhakika mtoto atakayetoka hapa atakuwa anaongea Kiingereza vizuri, anaongea, atajua, atakuwa anajua kusoma vizuri. Tunaamini kutoa wanasheria kutoka kituo hiki, tunaamini kutoa waandishi wa habari kutoka hapa, tunaamini kutoa mainjinia kutoka hapa, kwa sababu tumekamilika kila idara. Kuna walimu wazuri ambao wamebobea kwenye lugha ya Kiingereza, kuna walimu wazuri wamebobea kwenye michezo, kuna walimu wazuri wamebobea kwenye masomo ya sayansi. Kwa hiyo tuko vizuri kwa kweli, tumejipanga. Mzazi usihofu kumleta mtoto wako hapa. Ulinzi mzuri, mazingira mazuri, mtoto anakuwa yuko safe wakati wote na muda wote. Hiki kituo pia tunapokea mtoto ambaye mzazi wake ana dharura yoyote, anakuja anamleta hapa, mzazi anakwenda kwa shughuli zake za kijamii, kama kwenye harusi, kama kwenye msiba, alafu muda wote anakuja kumchukua mtoto hapa, iwe saa 6 usiku, iwe saa 7 usiku, anagonga, anapiga simu, mtu mzazi anakabidhiwa mtoto, anakwenda nyumbani. Lakini sio hilo tu, tumeandaa program nyingine kubwa zaidi kwa ajili ya pre form 1 ambayo tunaenda kuanza tarehe 16. Hiyo pre form 1 ambayo haijawahi kutokea maeneo haya, haijawahi kutokea. Hiyo ni pre form 1, nasema ni pre form 1 ya kisasa zaidi ambao watoto watafundishwa masomo yasiyopungua 12. Pre form 1 iko njia panda Maskauti, kuna gorofa dogo pale. Ukifika pale njia panda ya Maskauti, Madale njia panda Maskauti. Ukifika kuna gorofa dogo pale la lotion moja. Ukifika hapo uliza tu Twiga Utalii, kama nembo inavyosema Twiga Utalii, kama ambavyo nembo inasema Twiga Utalii. Ukifika hapo utakutana na darasa kubwa kabisa la pre form 1 ambayo tunaenda kuanza hivi punde kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 9 baada ya watoto kumaliza mitihani ya darasa la 7. Karibu sana wale zote, watoto walisoma shule za medium school, watoto walisoma shule za kawaida. Tunataka tumwandae mtoto ambaye akimaliza ndani ya miezi 3, akimaliza mtoto hatapatwa na changamoto yoyote huku akienda kuanza na elimu yake ya kidato cha kwanza. Hatapata, maana yake ndani ya miezi 3 tutakuwa tumemaliza karibuni silabasi zote za sekondari na kufanya mtihani mkubwa, kila mzazi atafurahia. Karibuni sana wote kwenye haya maeneo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Fabian, ni mwalimu katika kituo chetu au katika shule hii ambayo inaitwa Twiga Kids Corner. Nimeambatana pamoja na Wipa Msuya ni mlezi pia ambaye anashirikiana pamoja nasi, lakini pia tuko na Naomi, naye ni mlezi lakini pia ni mtaalamu ambaye amebobea katika kupika aina mbalimbali za vyakula ambavyo vinazingatia makuzi na lishe bora kwa watoto. Kwa hiyo tumemleta kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba huduma tutakayoitoa hapa sio tu kwamba tutaingia tu kumfundisha, lakini pia aina ya chakula itakuwa ni chakula bora ambacho kitakuwa kinazingatia lishe bora ya watoto. Karibuni sana ili muweze kuungana pamoja na sisi katika kusoma katika eneo hili. Watoto wenu tunaamini kabisa kwamba watapata makuzi yaliyo bora, makuzi ambayo yatamfanya mtoto atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Watoto tunajua kwamba wana ndoto nyingi. Ukiwauliza wanatamani kuwa madaktari, wanatamani kuwa manesi, wanatamani kuwa wanasheria, wanatamani kuwa mapilot. Kwa hiyo sisi tunataka kuipeleka ndoto yao sasa iwe katika uhalisia. Na namna ya kuipeleka ndoto yao katika hali halisi ni kuhakikisha tunampa makuzi ambayo yanaendana na utaratibu wa kisayansi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kubadilisha hizi ndoto za watoto wetu ziwe katika uhalisia. Baada ya kusema hayo, niwakaribisheni sana wazazi ili muweze kujumuika nasi, kwa sababu katika kituo chetu, katika shule yetu, tunaamini kabisa kabisa kwamba mtoto atakayetoka hapa lazima atakuwa kichwa na sio mkia.
Kwa majina naitwa Wipa Msuya, mimi ni mlezi bora wa watoto katika shule yetu ya Twiga Kids Corner. Kwa hiyo tunawakaribisha watoto wote, wazazi mpokee mwitikio kwa kuwa hapa ni mahali salama na watoto wenu watapata maadili mema kabisa.